Mwanangu.
Be mama.
Sasa nimeamua kuja mwenyewe kuweza kupambana. Nataka nihakikishe namkamata Swahibu na kumfikisha nyumbani kwangu mwenyewe. Siwezi kushindwa kirahisi. Nasikia maumivu sana katika moyo wangu. Nina uchungu kwa kifo cha mume wangu kilichosababishwa na yeye Swahibu. Sitamwacha hivi hivi. Hivyo basi, nahitaji urudi nyumbani.
Sawa mama. Nakuamini mama yangu. Pia hujawahi kushindwa na jambo. Nakutakia kazi njema mama yangu.
Vizuri. Nenda sasa.
Kaka samani. Mambo?
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Ni mwenyeji wa maeneo haya?
Yeah.
Naomba niwe rafiki yako. Maana mimi sio mwenyeji wa maeneo haya, ni mgeni, nimekuja juzi, nakaa nyumba ile pale. Ile ya pale.
Unahitaji kuwa rafiki na mimi, sio? Ah, sasa dada yangu rafiki, wakati ni siku ya kwanza kuonana mimi na wewe.
Ni kweli tumekutana leo, ila ni urafiki tu. Kwa sababu nipo mpweke muda wote. Sina mtu wa kuniliwaza, sina mtu wa kunielekeza maeneo ya hapa. Nipo tu. Kwa hiyo nimependa uwe rafiki yangu.
Sawa, haina shida.
Sawa. Sasa nitakuonaje?
Ah, una simu?
Eh, simu ninayo.
Ngia namba zako.
Aya, sawa, andika. 07 68 11 42 71.
Basi poa, ngoja niweke kwenye kibarua changu hapo.
Aya, asante.
Ah.
Dada, mbona umeniita haraka hivi?
Malkia mdogo wangu.
Be.
Kuna vita kubwa inaendelea. Na ndio maana nimekuita kwa haraka. Na kwa kuwa nilikupa ahadi ya kukusaidia, ndio maana nimekuja kwa haraka.
So wewe tu unafuatiliwa, hata mume wako pia anafuatiliwa. Na ndo maana yangu ya kuja hapa kwa uharaka niliokuwa nao. Malkia, sikuja kuchelewa. Mimi narudi nyumbani, maana nimetoroka. Asije mama akakuta sipo. Ni hayo tu, naondoka, asije mama kunikuta.
Swahibu, nimekuja kukuonya. Achana na binti yangu mara moja.
Binti yako gani?
Usijifanye uelewi. Ninarudia tena, achana na binti yangu haraka sana.
Malkia.
Be.
Samahani mama.
Be.
Mke wangu, unajua kwa sasa tuna muda mrefu sana, na haswa kipindi ambacho uliongea kwamba utanipeleka nyumbani kwenu na mimi nitakupeleka nyumbani kwetu, lakini mimi nimekupeleka nyumbani kwetu, ila wewe bado hujanipeleka nyumbani kwenu.
Nyumbani nitakupeleka. Mimi si ndo niliokuahidi? Basi niamini nitakupeleka. Wakati ukifika tu nitakupeleka.
Malkia,
Be.
naweza nikakuuliza swali?
Niulize tu.
Wazazi wako wanaishi sehemu gani?
Wazazi wangu wanaishi huko mkoani. Wanaishi Kigoma.
Kigoma.
Mm.
Mama yako anafanya biashara gani?
Mama yangu Mama yeye ni mfanya biashara tu wa kawaida.
Basi sawa.
Lakini kwa nini leo umeniuliza maswali kama haya?
Ah, nitaka kufahamu tu. Ama kuna ubaya mkujua?
Hakuna ubaya. Lakini haukuwahi kuniuliza hapo awali, ndio maana nikauliza.
Usijali. Sawa.
Mimi niko ndani.
Leo nimekuja. Unajua mimi bado sijaamini mpaka sasa hivi kama mke wangu ni jini.
Sasa wewe nani Swaibu? Wewe mbona unatafuta matatizo? Eh? Mbona unatafuta matatizo mwenzi? Wewe umekuja hapa wewe nikakwambia usu mke wako. Ulikataa hapo vya kufa. Ulikataa hapa vya kufa ulikataa. Lakini mimi sishangai. Nyie familia yenu inaonekana wote nyie warukaji mnarukaruka. Ndio maana hata shangai wewe kuishi na jini. Kuwa na jini wewe mimi sishangai. Kwa sababu hata yule mamako mwenyewe yule kila siku anavaa nguo za kufanana. Anavaa nguo za kufanana. Anavaa matindo ya kufanana.
Kilombe.
Nini?
Ng'ombe wa mama anakujaje sasa?
Sasa mimi ndo nataka kusema. Mimi ndo nataka kusema. Wewe subiri kwanza wewe. Wewe kicho kufanya mpaka utoke kwako uje hapa uje kuniambia sijui mwele mke wako nini wewe? Wewe mimi sinakwambia wewe mamako wewe nakana anaruka wewe. Kwa hiyo hata na wewe kukaa juu wewe sawa tu unaona dada sawa. Hata wewe kitu gani kimekufanya uje hapa kwangu sasa hizi uniambie umuelewi mke wako?
Swahibu, hivi wewe ni kiburi sana eh? Kwa nini unajifanya jeuri hutaki kuachana na Malkia?
Sasa wewe Swaibu wewe si ujibu wewe. Wewe kitu gani ambacho uelewi hapo? Uelewi kitu gani? Anakuuliza huyo jibu. Jibu.
Sasa umeanzisha vita na familia.
Nimeiona.
Unataka kufanya nini dada? Swahibu mume wangu.
Wewe hiyo naijua hiyo. Wapi?
Wewe unajua mimi unaleta matatizo. Wewe unaniletea matatizo mimi. Wewe unaniletea mimi matatizo. Wewe kwa nini usimalizie kwako? Unakuja unanifuata mimi mpaka matatizo yananikuta hivi. Eh?
Mwafilombe.
Unasemaje?
Hivi kwa nini tunaandamwa sana?
Wewe kwa ndama hujui. Wewe kwa ndama hujui. Wewe mbona mimi nishakwambia kila siku unaishi na jini? Ah, anaomfuata unaona ndugu zake wanamtaka jini, jini mwenzao. Asa wewe unakaa unang'ang'ania unaleta matatizo hapa. Si matatizo unaniletea hayo. Wewe sahibu wewe unaletea matatizo mimi wewe. Naanza kukimbia mimi naacha mlango wangu wazi. Wakinibia nitahamia kwako. Nakwambia kweli. Pumbavu. Unaanza kunitia na mimi kama mimi na mimi, wewe mimi nakaga na wewe. Alafu mimi sina undugu na wewe. Wewe mshikaji wangu. Unaleta matatizo.
Wewe hapo
wewe. Na wewe.
Swahibu, Mwafilombe.
Naam.
Mmeitafuta vita na mimi. Na sasa mmeipata hiyo vita.
Aku. Mimi hata sihusiki. Huyu hapo. Huyu ndo anatafuta vita na nyie.
Mwafilombe.
Naam.
Huwa sipendi kelele.
Wewe jini mama wewe. We mimi sihusiki yako wala hata simu. Huyu ndio kelele chake. Mimi matatizo yenu mimi nihusu. Amekuja tu amenifanya eti na mimi niwe kwenye matatizo. Mimi sihusiki. Mimi sihusiki.
Huwa sipendi kelele.
Sawa. Bora huko huko ulipokimbia. Matatizo ni ya kwako. Unapokuja kuniletea mimi matatizo kama hayo, unitafutie heri kwenye maisha yetu.